Alai. Amini. Kwa majina naitwa Petro Mandepo Frenki.
Aha. Ndio.
Natokea Dar es Salaam. Natokea Dar es Salaam Twangoma.
Ndio.
Mimi nilikuwa nakunywa pombe sana, navuta bangi, nakula mirungi, ndio, na sigara, na pombe, ndio, nakula,
Ndio. Bangi, pombe. Bangi unavuta, pombe unakunywa, mirungi, sigara.
navuta. Sasa siku hiyo ilikuwa mwaka 2009.
Ndio.
Nimekaa sana mwaka 2021 ndio nikakaa nikajifikiria sana sana, nikasikia madhabahu iko hapa ya mtumishi Mwamposa.
Ndio. Aha.
Nikasema mpaka familia imenikimbia, nimeondoka kwa ajili ya pombe, nimeteseka sana.
Aha. Ndio.
Nikasema hiyo tarehe ilivyofika hiyo tarehe 2021, nikasema hii madhabahu ngoja niitafute ilipo, naisikia sana.
Ndio. Aha.
Basi ndio nikaja, nilipokuja nikaishia kule nje pale pale.
Ukaishia wapi? Ulienda ulishia kule nje.
Nimekaa pale hivi kwa neema lile la pili.
Aha.
Saa hiyo na pombe kichwani.
Ulikuja na pombe,
Ndio. Nikakaa nikakusikiliza. Baadaye nikachukua haya maji na maji ya upako na mafuta.
maji ya upako. Ndio.
Nikasema leo ama zangu ama zake, hii pombe lazima iishe.
Aha.
Nikasema nikaichukua ila sijanywa pale pale. Nikaondoka nayo mpaka nyumbani.
Ndio.
Nikasema wewe si ndio unatuponesha sisi? Naomba
Unayaambia maji.
leo naomba nipone mimi. Nisinywe tena na sitaki sigara wala sigara kali. Nikavichanganya nikanywa na mafuta.
Ukachanganya na mafuta.
Nikaanza kunywa mpaka ilipofika hiyo 2021, mwezi wa 10 tarehe 6, hamu yote ikakata.
Ndio. Ndio. Yote.
Nikasema na sigara, pombe, bangi, mirungi, vyote vimekata mpaka dakika hii, mpaka leo.
Sigara, pombe, bangi, mpaka leo. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa. Panda hapa, panda hapa. Simama hapa, simama hapa. Umetoka wapi? Umetoka?
Twangoma, Dar es Salaam.
Toa ngoma. Baada ya kuacha pombe, ndugu zako wamekuaje?
Ndugu zangu, nilikuwa sisaminiki, lakini sasa hivi nilikuwa sisaminiki hata kwenye vikao, lakini sasa hivi wanasema tuna kaka, afadhali.
Ulikuwa uthaminiki. Sasa hivi hata kwenye vikao wanasema tuna kaka.
Ndio,
Yesu ni mponyaji. Yesu anarejesha familia. Umefurahi?
ndio nimefurahi,
Weka mikono hivi nikubariki. Utafanikiwa katika maisha yako na nyota yako ikang'ae kiuchumi, na utaongezeka na kuzidishwa. Yesu aliyekukomboa atakufanikisha. In the mighty name of Jesus. Sasa simama. Umekuja mwenyewe?
ndio nimekuja mwenyewe, ndio kila siku na sadaka, ila mtumishi
Unahudhuriaga ibada? Simama na imani. Nataka mke. Yule uliyekuwa naye
kakaisha olewa na kaisha mtoto.
alishaolewa na kuolewa.
Ndio nina mtoto toka ana miezi, toka ameniacha na miaka 4 sijamuona mpaka sasa hivi ana miezi 10, ana miaka 10.
Mtoto wako. Mtoto wako.
Ndio. Ila tu wao nawasiliana naye ila sijamtia machoni.
Unataka kumuona?
Nataka kumuona.
Utamuona. Nyosha mkono juu. Nimekufungua, nageuza moyo wa mtoto wako, atakutafuta, lazima muone. Na naachilia baraka juu yako, uendelee kushika neno la Mungu na utapata mke sahihi na utaendelea kuongezeka na kuzidishwa. Amen. Simama na imani, umesikia? Utaoa na utaishi maisha mazuri. Nenda kwa amani.